Jina langu ni Fatuma Juma Abdallah, ni mkazi wa Shehia ya Kilombero na mimi ni katibu wa hii kamati ya mashauriano ya shehia.
Aha, hebu tuambie mafanikio gani ambayo mmeyapata kama kamati tangu kuundwa kwa kamati?
Mafanikio ya tuliyopata ni mengi tu, yani tofauti na hapo awali kabla haijaundwa hii kamati. Tukianza kwa upande wa elimu. Kwa upande wa elimu mafanikio tumeyapata kwa sababu hapo nyuma ilikuwa wanafunzi walikuwa wanapata tabu ya kumada, kwa sababu akimaliza hapa form 2 inabidi anaenda masafa ya mbali kufata elimu Uzini, yani ni umbali wa maili 3. Halafu vile vile kulikuwa kuna upungufu wa walimu, lakini kutokana na mpango kazi yote ambao tuliufanya huo mwaka wa mwanzo tumefanikiwa kupata walimu, japo hawatoshelezi, lakini kidogo shida imepungua. Isipokuwa sasa hivi tuna tatizo la walimu wa sayansi ambayo swala hilo kila pahala lipo. Halafu tukija kwa masuala ya utoro, utoro ulikuwa umekithiri vibaya, na zaidi siku ya Ijumaa ilikuwa watoto wengi hawaji shule. Lakini sasa kutokana na sisi kamati ya skuli, wazazi pamoja na walimu wenyewe, kidogo umepungua. Upo lakini umepungua kwa kiasi kutokana na hizo jitihada ambazo zimefanyika. Sisi kama ni kamati ya mashauriano, na sisi tulishiriki, yani tulikuwa kama ni kiungo ili katika kuhamasisha hii masuala ya utoro, yani tulikuwa sisi kamati ya mashauriano, kamati ya skuli pamoja na wazazi. Na hapo hapo uliwekwa mkakati. Hawa wajumbe wa kamati baadhi ya waliweka mkakati, yani kila siku wanapita darasa hadi darasa kuangalia madaftari ya mahudhurio. Na mkakati wa pili ilikuwa mwalimu anapoingia asubuhi anaita majina, na kabla kuondoka mchana anaita majina, kwa sababu unajua wanafunzi tuna mbinu, kwa sababu sisi tumetokea huko huko, unajua mzani mwalimu kashaniita jina hapa na penye. Sasa ile kidogo ilipunguza, na vile vile wazazi walikuwa wanaitwa kwenye vikao ili kuelezewa habari ya kuwa yani mtu akiwa anakwenda shughulini mjini siku 3, mtoto anaachiwa, mwanafunzi anaambiwa kaa nyumbani ulewe mwenzio, au mtu anaenda shamba anaambiwa akae ale mtoto, wakati na yule mtoto ana haki ya kupata elimu. Kwa hivyo kwa kiasi fulani hapo tumeweza, kwa sababu unajua jambo la utoro ni sugu kumalizika, lakini kidogo tumepungua. Halafu tulipanga mpango kazi wa kufaulisha wanafunzi. Yaani katika targeti yetu ya mwaka wa mwanzo tulisema tuanzie wanafunzi 10 hadi 40. Na kwa kipindi cha miaka 3 iliyopita hadi mwaka jana tumepitia hilo lengo, kwa sababu mwaka jana wanafunzi wa form 2 walikuwa ni 57 ambao ni wa form 2. Ni wanafunzi watatu tu hao ndo hawakwenda mbele kwa sababu za sababu zao za utoro. Tukija kwenye afya, ilikuwa kituo cha afya tulikuwa hatuna hapo mwanzo. Tulikuwa tunakwenda Upenja, tunakwenda Uzini, tunakwenda Mchangani. Lakini kutokana na zile jitihada zetu na jitihada za serikali tumepata kituo cha afya Mgonjoni ambacho kiko juu huko. Halafu vile vile tumefanikiwa kuhamasisha wazazi kujifungulia mahospitalini. Tumefanikiwa kiasi, kwa sababu ilikuwa mzazi hakubali, anakuambia mie nipo hapa hapa, Mungu popote yupo. Lakini kutokana na jitihada alhamdulillah inatokea kesi moja moja, lakini tofauti na ya kubwa ilikuwa watu wanajisaidia vichakani. Lakini kutokana na elimu ambayo tu, yani sisi kama sisi tulipanga huo mpango kazi wa kuhamasisha jamii kutumia, yani kuchimba vyoo na kwa sababu mtu anaweza akachimba lakini asikitumie. Kwa hivyo kuchimba choo na kukitumia. Na vile vile tukawaelimisha faida ya kutumia choo, kwa sababu kama kutumia choo ukifanya haja nje tayari maambukizi yanakuwa ni mengi. Na kuhusu masuala ya kunawa mikono, yani ukitoka chooni unanawa mikono kwa maji na sabuni. Kabla ya kula unanawa. Ukipata matunda unaosha ndipo unakula, na baadaye unanawa tena. Yani imekuwa ile iwe kama ni jambo la kawaida ile masuala ya kunawa. Na hii yote tunaepusha kwa sababu maradhi unaweza tukajipata sisi wenyewe kwa wenyewe bila ya kukupa mtu.
Kwa jina naitwa Mwanaisha Mohamed Haji, ni mkazi wa Kilombero na ni mwalimu wa skuli ya Tuale Kilombero. Mchakato wa kujenga hii skuli, mwanzo tulianzia branji pale sehemu ya njiani pale. Baadaye akatokea mfadhili ambao ni wazungu hawa, wakatupa Mwelekeo wa kujenga hilo banda. Tukashirikiana na sheha na kamati ya sheha na mbunge na diwani, tukashirikiana pamoja likajengwa hili banda. Kamati ya mashirikiano na pamoja na sheha tumeshirikiana kufanikisha kulijenga hili banda, na mpaka hivi sasa ndo tukahamia kwenye hili banda.
Mimi jina langu Sichana Jumame. Watoto wetu walikuwa wanasoma barabarani kule branch. Na kule branch ndo branch, maana ndo jambo tawi la CCM. Kila wakati wenyewe wanakuja pale, tunakwenda kule mikutano. Sasa siku za mikutano itakuwa watoto hana masomo mazuri. Tukaona tumepata faraja huku, tumepata mfadhili, sababu ametujengea hili banda hapa, tunashukuru sana. Na kule barabara watoto wanakatakata njia, mara moja unakuwa mtihani barabarani kule, lakini kuja huku tunashukuru sana. Watoto wetu wamepata faraja huku pamoja na sie wazazi, pamoja na walimu, tunashukuru sana.